Ya kumfanya Mungu kuwa adui wa adui zetu. Jinsi ya kumfanya Mungu awe adui wa adui zetu. Tunasoma neno la msingi katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 23. Kutoka 23, Biblia inasema hivi. 23, ili tupate faida tutasoma mstari wa 22. Kutoka 23 mstari wa 22, Biblia inasema hivi: lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kutenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Tuko pamoja? Hebu rudia ninachokisema. Anasema, lakini ukisikiliza sauti yake kweli, sema kwa sauti, lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yale ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Unaona mahali hapa kwamba Mungu anasema juu ya watesi, anasema juu ya adui, kwamba ukitaka kuona Mungu anapigana na wale wanaopigana na wewe, anapigana na wale wanaokutesa, iwe korona, yawe maradhi mengine, iwe pepo mahaba, iwe ndoto chafu, iwe ugonjwa wa sukari, yawe mateso mengine yeyote. Mungu apigane na wale wanaokutesa. Ameweka condition hapa, ameweka masharti hapa kwamba uisikize sauti yake kweli, sio kusikia tu, lakini uyatende asemayo. Amen. Hapo ndipo utamfanya anyanyuke, utamfanya asimame, utamfanya ajibu maswali yako. Ndipo utakapomfanya Mungu awe adui wa adui zako. Sio kabla ya hapo, sio kuingia tu kwenye maombi sema Bwana umesema kwamba utakuwa adui wa adui zangu, Bwana umesema utashughulika na watesi wangu. Sio swala tu la kuomba. Kuna mambo kabla ya kusema hiyo ahadi aliyataka kwanza kwetu tuisikize sauti yake, na kuisikiza sauti yake ni kuacha dhambi, kuacha pombe, kuacha uasherati, kuacha uongo, kuacha wizi, kuacha dhambi za masengenyo, kuacha uchawi, kuacha mikorogo, kuacha wigi, kuacha makeup za namna yoyote. Ukisikiza sauti ya Mungu, kuokoka, ukaokoka kweli. Manake ukiona kweli kuna watu wanaokoka uongo. Amen. Kuna watu wanaokoka. Naongea na watu hapa? Naongea na watu hapa? Hebu dakika moja ijayo mwambie Bwana, sema na roho yangu. Usinipite leo, pata sauti yako. Endelea, nitaka nisikie sasa unaomba, Bwana leo nataka uniseme na mimi na moyo wangu. Leo nataka useme na mimi na moyo wangu. Katika jina la Yesu. Nilikuwa nasema nini? Nataka kuona aina ya wanafunzi nilionao. Yes, Mama Bina.
Haleluya. Sana sana. Kabla Mungu hujaomba kwamba Mungu nitendee hiki, neno lako linasema hivi, inabidi wewe kwanza ufanye yale yatakayo, uisikize sauti ya Mungu kweli. Nilikuwa nazungumza uache makeup, uache mikorogo, uache vitu hivi. Asa ndipo nilipokuwa nimeishia hapo. Nitarajia mwanafunzi yote asimame anielezee hicho kama kimeingia vizuri. Kumbe mlikuwa bado hamjapata moto. Umesha niendelee au moto haujapatikana bado? Sikiliza. Anasema mkitaka kuona yote haya yanatimia kwenu, fanyeni hivi, ndipo mimi nitakuwa adui wa adui zako. Sasa bahati mbaya sana waumini tunarukia maandiko haya, tunaomba, tunamlaumu Mungu. Mbona tumeomba uoni? Mbona tumefunga uoni? Mbona tumefanya hivi uoni? Mbona tunalalamika na kulaumu? Mbona tumeomba lakini hujanipa majibu? Mimi nimeomba mwaka wa 7 huu, mimi nimeomba mtoto sijapata, mimi nimeomba mume sijaolewa, mimi nimeomba corona itoke watu wangu wanakufa. Sasa Mungu mbone uoni? Tunalaumu bila kuzingatia wakati anasema hayo alisema nini kabla. Tukienda kwa wachungaji na mitume na manabii, wao wananukuu vifungo tu. Neno la Mungu linasema katika Kutoka, mimi nitakuwa adui wa adui zenu, nitakuwa mtesi wa watesi wako. Kwa hiyo leo ibilisi atoke. Wanashangaa pamoja na maombi hayo, bado pepo atoki. Wanakula chumvi, wanakula udongo, wanakanyaga mafuta, bado pepo atoki. Wanajiuliza why, kwa nini? Wanamlaumu Mungu. Hebu angalia wengine waliomlaumu Mungu katika Isaya. Tunatoa mifano ya watu waliolalamika sana mbele za Bwana kwamba Bwana mbone yaangalii, Bwana mbone haponyi. Angalia kitabu cha Isaya, wanalalamika, wanapiga kelele. 58 mstari wa 3 mpaka wa 4. Isaya 58 mstari wa 3 mpaka wa 4. Biblia inasema hivi: usema mbona tumefunga lakini uoni? Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini uangalii? Wanalalamika. Tuseme wote, usema mbona tumefunga lakini uoni? Useme tunasema mbona tunafunga lakini uoni? Mbona tumejitabisha nafsi zetu lakini uangalii? Hivi ndivyo tunavyosema. Tunalalamika, tunamuuliza Mungu, mboni Mungu uangalii? Mboni Mungu usemi? Mbona tumekuwa na matatizo haya lakini Bwana haushughuliki na sisi? Tumeomba sana baba mchungaji, baba askofu, tumeomba sana lakini majibu hayapo. Mitume nao wananukuu vifungu lakini wanaacha kifungu ambacho hawakimalizii. Wanasoma nusu, wanalalamika. Wanasoma nusu, wanaanza kumuuliza Bwana. Anasema ukiisikiliza sauti yangu, ili mimi ninyanyuke, ili mimi niwe adui wa adui zako, ili mimi nikuponye, lazima wewe uhakikishe
Unaisikia sauti ya Bwana. Wengi wanasikia sauti za marehemu. Marehemu akisema mnizike hapa, watamzika pale aliposema.
Mnisafirishe mnipeleke Mbeya. Utaona wanahangaika na maiti mpaka wapi? Mpaka Mbeya. Akisema urithi huu, mali hii ni ya huyu mtoto huyu, hawaigusi. Wanawasikiliza marehemu. Wengine wanawasikiliza sauti za wazazi wao, kama wana wa Rekabu waliwasikiliza sauti ya wazazi wao, hawakunywa pombe miaka nenda miaka rudi, kwa sababu baba yao aliwazuia wasinywe nini? Wasinywe pombe. Hawakunywa pombe mpaka leo kwa kuisikia sauti ya baba yao. Kwa hiyo utaona tunakataa Kuisikia sauti ya Mungu, lakini tunaisikia sauti ya marehemu. Tunaitii, sio tu kusikia, lakini tunafanya nini? Tunaitii na kuifata ili marehemu asikasirike. Lakini Mungu akikasirika, no problem. Kwa hiyo tumekuwa tuna matatizo hivyo kwa kuitii sauti ya Rekabu, lakini tumeshindwa kuitii sauti ya Mungu wetu. Kwa hiyo Mungu ameacha kujibu maombi yetu, ameacha kujibu maswali yetu, amejitenga na sisi. Tunalalamika, oh Bwana, Bwana tumefunga lakini uangalie. Je, au nguvu za Mungu zimeisha? Wengine husema nguvu za Mungu zimeisha, miujiza ilikuwa zamani bwana, siku hizi hakuna miujiza, siku hizi Mungu haangalii tena. Hakuna Mungu anayejibu. Tunafika mahali machungaji, mitume, tunaamini ya kwamba hakuna tena maombezi duniani. Hata wengine hufika mahali wanasema hakuna dawa ya ukimwi, hakuna dawa ya ukimwi, hakuna dawa ya hiki na kile. Wengine tunazuia kabisa na kuambia watu hakuna maombezi na kadhalika. Angalia kwa mfano tena, kabla tujaja Ezekiel, tuangalie Isaya 59. Isaya 59 mstari ule wa Isaya 59 mstari wa kwanza. Isaya 59 mstari wa kwanza. Tumepata? Hebu soma, unasemaje mstari huo? Aha. Biblia inasema mkono wa Bwana haukufanya nini? Haukupunguka hata asiweze kusikia, wala sikio lake si zito. Mkono wake sio mfupi, wala sikio lake sio zito. Lakini tusome mstari wa pili, anasemaje? Tunachosababisha Mungu asijibu ni nini? Dhambi, maovu yetu ndiyo yanamfanya Mungu asisikie, asitende. Ila sisi tunaacha hilo, tunarukia ahadi za Bwana. Ahadi za Bwana. Mbona amesema hivi? Yako wapi matendo makuu ya babu zetu? Na kadhalika. Lakini Mungu ana uwezo wa kujibu maswali ya kila mtu. Na hapa manabii ufika mahali wakataja ahadi. Ukisikia manabii, neno ni la Mungu kabisa Bwana, lakini matendo sasa ndio wakiona Mungu ajibu, wanauza udongo, wanauza chumvi, wanauza mafuta, wanageuza kanisa la Mungu pango la walanguzi, pango la wanyang'anyi. Kwa nini? Kwa sababu wakiita hivi hivi kwamba Yesu jibu, na Yesu afanye nini? Hajibu. Wanakula maudongo haya, wanaona hivi. Umefika mahali wamekata tamaa wachungaji. Kila mchungaji sasa anatafuta upako. Anointing oil, anointing water, anointing, kuna vitu vingi wanavipangilia hapo. Kwa hiyo kanisa linageuzwa kuwa pango la wanyang'anyi. Yaani maana yake kuwa sehemu ya kufanyia biashara. Wengine wanaita hema ya Bwana. Hiyo hema ukienda nje, kuanzia nje utafikiri mnada, utafikiri soko. Watu wanauza peni, mapambo, nguo za upako, peni za upako, miwani ya upako, sidiria za upako, underwear za upako. Wanauza mpaka daftari za upako. Wanauza kila kitu kama wachuuzi. Kwa hiyo kanisa linakuwa pango la wanyang'anyi. Kilichowapelekea hawa kutumia vitu hivyo haikuwa hivyo zamani. Zamani Petro anamwambia yule kiwete, nilicho nacho ndicho, kwa jina la Yesu wa Nazareti simama uende.
Yule mtu anasimama anaenda zake. Hakuna maji, hakuna mafuta, hakuna anointing oil, hakuna peni wala hakuna maji ya kutawazia. Kuna jina la Yesu. Nyakati hizo akina Paulo mtume wanamwambia yule kiwete aliyoko kwenye aliyekutana na Paulo mtume, akasema tutazame sisi. Hebu angalia kidogo Matendo ya Mitume 14. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 14. Matendo ya Mitume 8 mstari wa 14. Matendo ya Mitume 14, samahani, mstari wa 8. Verse verse. 14:8, Biblia inasema hivi. Matendo ya Mitume 14 mstari wa 8 mpaka mstari ule wa 12 labda. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa, wala hajui kutembea wanatembeaje. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho ya kuona kuwa ana imani ya kufanya nini? Ya kuponywa. Akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Alimpa maji? Alirusha udongo? Hebu tuseme wote, simama kwa miguu yako sawa sawa. Kwa sauti kubwa. Ndiyo. Akasimama upesi akaenda. Amen. Leo hii nguvu haipo. Leo tuna maji, mafuta, udongo, makorokoro ndio yamejaa kwenye makanisa. Hakuna nguvu ya kusema tena. Kila mchungaji hata aliyekuwa wa kiroho naye anasema, oh, nimeenda Dar es Salaam, nimeenda kutafuta maji. Amekuja nabii anataka kuniuzia upako. Amesema huyu kabla hajaondoka uwanjani aniachie upako. Upako hupi, mtumishi wa Bwana? Leo walikuwa watu wako kwenye makanisa ya kiroho ya Kipentekoste, walikuwa wana vitu hivi, lakini leo vimejaa kwenye makanisa ya Kipentekoste, vimetoka kwa manabii wa uongo, vimeingia kwenye makanisa ya kiroho. Nayo ni upako, ni maji, ni mafuta, na wanavitetea. Paulo anamwambia simama kwa miguu yako sawa sawa. Mgonjwa anasimama anakwenda zake. Amen. Ni muhimu kujua mahusiano ya Mungu na sisi yakiwa mazuri, Mungu anatembea. Ni kama unavyoona mtu akiwa na mahusiano mazuri na Ibilisi, anaweza kupita kwenye ukuta hata kama umeufunga kwa grili. Akifuata masharti ya shetani wake, anapaa juu. Ni kweli. Na akikaa na mganga vizuri, na mganga si na mtu gani, wakapatana kwenye mambo yao hayo ya kutoa kafara, tayari mganga yule anamwelekeza la kufanya. Atamdhurumu sana na nafsi yake, lakini atampa vitu vya uongo vinavyoonekana ni utajiri. Utajiri feki. Ibilisi ana vitu feki vingi sana. Kwa hiyo na wewe ukikaa vizuri na Mungu, mtu wa Mungu naye nisikia kutoka nje ya nchi ama ndani ya nchi, Mungu ataonekana kwako. Mchungaji, achana mambo ya mafuta ya upako. Kama Mungu amekuita kuhudumu katika ofisi hii, achana na habari ya maji ya upako, achana na habari ya mafuta, achana na habari ya makorokoro ya aina yoyote. Usiuze chochote kanisani. Litaje jina la Bwana, bado lina uwezo wa kufanya makubwa. Kanisa sema amen. Ndio. Achana na vitu hivyo, usihangaike, hangaika na Mungu zaidi. Achana kuhangaika na vitu kwamba anatafuta upako kwa mtu. Upako unatoka moja kwa moja kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo leo watu wanaisikia sauti ya Rekabu, wanaisikia sauti ya marehemu, lakini hawaisikii sauti ya Mungu. Mungu amesema tusinywe pombe, leo watu wanakunywa pombe kila mahali. Usizini, leo watu wanazini kila mahali. Usiibe, leo watu ndio wezi kupindukia.
Usishuhudie uongo, wao ndio waongo kuliko maelezo. Hata uongo unaingia kwenye kanisa la Mungu, unalitesa kanisa sana. Dhambi ndogo ndogo ndizo zitapeleka walokole wengi motoni. Wanazoziona ndogo ndizo kwa Mungu ni hatari zaidi. Watu hawakai kwenye utakatifu, wanakaa kwenye dini, kwenye kanisa. Wanasikiliza maneno ya mchungaji, lakini hawasikilizi maneno ya Mungu. Wanaonekana wananyenyekea wakiwa na mchungaji wao wa kanisa, lakini hawanyenyekei mbele za Mungu. Wanaonekana tu kwa ajili ya matendo ya nje. Mungu anataka utakatifu kwanza ndani. Hofu yako iwe ya Mungu, usiniogope mimi, mimi ni mwanadamu tu. Amen. Na mimi sikufundishi uniogope mimi. Mimi hata unaweza ukanitukana. Ni mtumwa tu, nimesimama mbele yenu kama mtumwa. Sina lolote la kujivunia. Amen. Na msiniogope mimi. Msitii tu kwa sababu ya Bishop Robert. Nataka muogope Mungu kwanza. Mkiwa sirini huko muogopeni Mungu. Tafuteni utakatifu. Pasipo huo hakuna mtu atakayemuona Bwana. Msiniogope mimi. Na msifanye mema yetu machoni pa watu. Wengi leo wanaogopa viongozi wao kwenye kanisa wa dini kuliko wanavyomwogopa Mungu. Ukimwogopa Mungu, automatic utamwogopa mtumishi wake.
Lakini kama unamuogopa mtumishi, muogope Mungu, unaiba huko, unatukana huko, lakini ukiona wachungaji unakimbia, unanyenyekea, haitakusaidia sana. Ni vizuri
ukawa mtakatifu ndani na nje. Muogopeni Mungu. Yesu akufundisha watu muogope yeye. Alisema mwana wa damu mtukaneni. Atakayemtukana mwana wa damu atasamehewa, lakini atakayemkufuru Roho. Anasema nitawaonya mtu wa kumuogopa. Amen. Anasema nitawaonya mtu wa, hakusema muogope yeye. Leo wachungaji tunashika mafimbo kwenye kanisa, tunaweka makofia juu, watu wanatuogopa sisi na kutunyenyekea, wanaacha kumuogopa Mungu. Afika mahali wanatuita sisi watakatifu wenye heri, lakini Mungu hawataki kushughulika naye. Ni maombi yangu leo Kanani, tumuogope Bwana. Sio hilo tu, lakini sikiliza, nataka nikuelewe vizuri kwamba Mungu anasema nitakuwa adui wa ikiwa utaisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako. Lakini sio kusikia tu, na kutenda ni kuamuruyo. Tukiyatenda maneno ya Mungu, tukayasikia na kuyatenda, ndipo Bwana atakuwa adui wa adui zetu na mtesi wa hao wanaotutesa. That is number one. Let's go quickly number two. Number two, tunaona katika maandiko haya Biblia inasema mimi nitakuwa adui wa. Tunaona Mungu anazungumza habari ya adui. Anamjua adui. Kimsingi kila mtu duniani ana adui. Kila mtu ana nini? Huwezi kusema mimi sina adui. Hamna kitu kama hicho. Wewe hujawa na akili kuliko Mungu, wala hujawa mtakatifu kuliko nani? Mungu anasema kuna adui. Kwa hiyo kila mtu duniani ana adui. Kuna mtu anakutakia mabaya, anakutakia mabaya kwa njia moja ama nyingine. Kuna mtu hataki kuona unafika mahali fulani. Kuna mtu hataki kuona unaolewa. Kuna mtu hataki kuona unazaa. Kuna mtu hataki kuona unafanikiwa. Kuna mtu hataki kuona unaendesha gari. Kuna mtu hataki kuona una kazi. Kuna mtu hataki kuona unajenga. Kuna mtu hataki kuona unapendwa. Anataka kuona wewe unalia tu, wewe unasikitika tu, wewe ni mtu wa kuleta matatizo tu, wewe ni mtu wa kutangaza shida tu. Kuna mtu anafurahia kuona kila unakopita unasema ndugu yangu, maisha haya ni magumu sana.
Kwa kweli na Mungu mwenyewe tu, na hali mbaya. Jana sikulala, jana sikula, jana sikufanikiwa. Hawa wengi sana utaka kusikia. Ehe, tuambie. Mungu mwenyewe anajua. Hali yangu mimi sio nzuri. Kila siku we ni mtu wa kulia, hali yako sio kiuchumi. Mwingine anataka kusikia, unasema yani jana sikulala, maumivu, mgongo, kichwa, moyo, masikio. Anapiga simu, unaendeleaje? Yale masikio yako, oh, yani yamezidi jana, jana ndio imekuwa komesha. Anakwambia maskini we, lakini moyoni anasema afadhali. Acha endelee masikio kukutesa. Anataka kuona wewe ni unalia tu, unasikitika tu. Kituo chako cha huduma kikoje? Yaani nina walikuwepo wawili na wenyewe wamekimbia, niko mwenyewe. Oh. Lakini moyoni anasema si tulikwambia kazi hii huiwezi, huduma hii huiwezi, huduma hii ni ngumu. Unaendeleaje? Jengo lako vipi? Limeporomoka, limedondoka. Safi sana. Moyoni nje anakuchekea, moyoni anafanya nini? Anafurahia. Anataka kuona wewe mchungaji, askofu ni mtu wa shida, shida, shida muda wote. Siku akiona umepona, anavua miwani. Huyu niliyekutana naye ni yeye, ni mwingine? Amepona lini huyu? Siku akiona umenunua gari, anashangaa. Huyu anasimamisha gari lake. Huyu niliyepishana naye ni yule bwana au mwingine? Anaweza hata kurudi nyuma akaweka reverse, akutazame ni wewe au ni mwingine. Akutarajii kuwa kwenye daraja hilo la kuendesha gari. Anakutarajia wewe ni mtu wa kupigwa vumbi, ni mtu wa kuendesha baiskeli, ni mtu wa matatizo. Akiona unanyonyesha, anavua miwani. Huyu amezaa lini? Ni wewe ni mwingine? Mwambie mimi ndiye. Amen. Unamwambiaje? Mimi ndiye niliyokuwa hapo zamani nilikuwa tasa, sasa ni mama watoto. Piga makofi mbele za Bwana. Kuna adui atake kuona umejenga. Akiona umejenga, sema ni huyu ni mwingine. Anajenga nyumba kubwa hivi, hela katoa wapi? Kamuibia nani? Akiona unaendelea kujenga nyumba imezidi ya kwake, anasema hizi hela za wizi, hawa ndio wezi, hawa ndio Magufuli anatafuta, hawa ndio sio watu gani. Anatafuta visa mbalimbali, mradi tu asione unaendelea vizuri. Yuko mtu anataka kuona unalia tu, unalala, hali yako ni mbaya, maisha yako ya kawaida. Akiona umeanza kufanikiwa, tabu zinaanza. Nataka nikwambie, maadui wengi hutokana na mafanikio yetu. Kama una mafanikio, nobody bothered about you. Kama unakaa na jirani, hali yako ni ngumu, una gauni moja, choo kinataka kuanguka, nyumba inataka kudondokea, au unaomba kwake chumvi, unaomba kwake mchele, umeshinda njaa, na umnisaidie kiberiti. Unakuwa na marafiki tu namna hiyo, wala washughuliki sana nawe. Hakuna mtu anayekupa chochote. Wako tayari wakukope, wakudhulumu hata ulicho nacho. Wakukope, wakokee riba ikushinde, wabebe ambacho hata kile kiwanja wakichukue. Wako hapo hapo. Wanakuja, oh, pole sana, pole sana. Oh, bwana ondoka. Hawashughuliki na wewe kabisa. Lakini ukianza kupiga hatua, ndio maana mwimbaji mmoja aliimba kwamba wanakutia moyo. Ukionyesha mafanikio wanainua vikwazo. Very good. Wanainua vikwazo. Ukiwa unaanza kuendelea, ukiwa umeanza kutoka kule walikokuwa wao, unapiga hatua sasa, tayari huyu aliyekuwa rafiki yako atakununia. Amen. Unapita na katoto chu chu chu. Na unajua ukiwa hujazaa muda mrefu, miaka 7, miaka 8, miaka 3, 4, na Mungu huwa mara nyingi anatupa watoto wenye kelele. Na wewe zile kelele hazikusumbui kabisa kwa sababu ya hamu ulio nayo. Nga unakaachia kabisa. Amen.
Unazunguka nako chu saa 7 usiku chu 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 chu. Watu wanaamka kwenye madirisha wanachungulia, huyu amezaa. Amezaa. Ukiwa na mimba sema sijui kama atazaa. Sijui kama atafikisha ni miezi 9. Ukifikisha sijui kama akienda Mwananyamala atarudi. Ukirudi sijui kama atamaliza miezi 3. Akimaliza mwaka huu sijui kama atafika. Mtoto mwenyewe amekonda, mtoto mwenyewe anaumwa, mtoto mwenyewe ana mafua. Amezaa katoto njiti namna hii. Yaani hata kwenye kiganja hakakai. Amenipa nikashika kashingo kako hivi, mikono vidocho. Sijui nusu kilo ile, sijui robo kilo. Maneno yanafanya nini? Yanakuwa mengi. Hiyo yote kwa sababu Bwana amekuinua. Sema amen. Mungu atakuinua leo. Yesu atakupeleka mahali pengine leo. Mungu atakupeleka juu katika jina la Yesu. Akikuona una hali mbaya Kariakoo, kwenye tope zile unahangaika na bamia, wanachungulia tu. Wakiona umejenga nyumbani, pale pale wanakuwa adui zako immediately tu. Mara tu wakiona mafanikio wanageuka. Yaani unashangaa, aliyekuwa rafiki yako toka nitoke, aliyekuwa nduguyo wa ninatoka naingia yeye, mafanikio yanaweza kuwatenga kabisa. Hata akaenda kukuroga kuharibu mafanikio yako. Wakikuona umeanza kutoka na unakuja nyumba kubwa, umeshika mkoba unatoka nje Uturuki. Kibana nini unakiita? Kibana joto. Umekiweka begani. Wanajua wale mikoba. Mkoba huu unafikiri ni wapo ule? Ule sio hapa, haupo kabisa hapa. Mtoa wapi ule? Ule sio wa hapa. Ule kama sio Uingereza ni Uturuki. Ela anatoa wapi huyu? Kikao kinaanza cha ghafla kwa sababu umepita na mkoba kutoka Uturuki. Wakiona uonekane sokoni lakini mambo yako safi. Mbona sikuoni kwenye matope yale? Anasema huko nilishatoka, Mungu alinibariki. Wanakuja kwako. Unafikiri hawaji? Wanakuja kuangalia. Na kinachowaleta ni umbea tu. Una nini? Mboni tuna ushira wadu sawa sawa. Mboni tunaona unafanikiwa tu. Hauna matatizo, haulii kama zamani, hauhangaiki kama zamani. Zamani tulikuwa tunasikia mitaa yote hapa nina shida hii, unanuka shida. Na mtu akinuka shida ni mtu akupiga piga kelele kila mahali, na hiki sina, na hiki sina. Ukienda nyumba hii yani unajua, ukienda huku yani unajua, lele lele, mpaka mtaa mzima wote wanakujua kwamba wewe ni mama shida. Na wengine wanajipatika kabisa, naitwa mama shida. Mtoto wake akimzaa anamuita Shida. Kwa hiyo na yeye automatic anakuwa mama shida, zitaisha kwake, zinakaa, zinapata makao. Kwa hiyo siku kinuka, wale wanashangaa, mama shida imekuwaje? Nataka nikwambie kuanzia leo badilisha hilo jina. Jiite mama mafanikio. Ukizaa mtoto muite mafanikio. Amen. Unamuitaje? Utatoka, jina lako litabadilika kutokea hapo. Mama mafanikio, unasema Rebecca. Amen. Usikubali tena kujiita mama shida. Toka hapo. Amen. Na ukianza kuendelea, wanadamu ni waajabu sana. Walikuwa marafiki, wanakugeuka, hawasemi na wewe vizuri tena. Walikuwa mashoga, mnaachana kwa sababu ya kufanikiwa. Hebu jaribu kuwaza, umeenda umenunua gari, haupigwi vumbi, full IC, alafu bado unawapenda wale watu, unaombea na wao wasogee juu, unaenda kuwasalimia, dada za saa hizi, umefungua kioo tu, habari. Wanaangalia nani? Si huyo hapo huyo. Afu maliza, jamani, salama, mbaki na amani ya Bwana. Unapandisha. Unafikiri atakuchekea? Akikuangalia hivi kila ukija, njoo tena siku ya pili uone.
Ya tatu. Amjambo, kila mtu anainama chini, yuko busy. Wanaumia sasa. Hawataki kabisa. Wewe unawajaribu kuwakaribia, huna nia mbaya, hata unashuka jamani, wakikuona umeshuka wanaondoka wote mtaa ule. Kuna mtu alikuwa anakusalimia ukionyesha mafanikio, akusalimia hata ukijaribu, jirani, jirani, anainama kabisa, anajiona, anajifanya yuko busy. Sio kwamba hajakuona, amesha kuona, ila roho inauma. Kwa nini umeingiza gari mpya? Kwa nini umejenga? Kwa nini umeingiza umeme kabla yake yeye? Kwa nini umeweka maji? Anainama, yuko busy. Unaita jirani, jirani we, baadaye abe, yani sijakuona. Muongo mkubwa. Roho inafanya nini? Roho inauma. Tukishaokoka tusiwe hivyo. Tukiona mtu kafanikiwa ni mwenzetu, tumpende. Amejitahidi kutusalimia kanisani, tuchangamke. Roho zile zinatoka nyumbani mpaka kwenye kanisa. Leo makanisani watu wanarogana kabisa kwa sababu tu ya mafanikio. Ukiona mtu amekuja hapa kanisani, amevaa vizuri, body structure yake na mruhusu, akiweka nguo anameta, mnaanza kuangalia. Ukimwona tu unajifanya huko busy na Biblia. Yohana, wala umsomi Yohana mwenyewe, lakini hutaki yule mtu umsalimie. Hutaki umsalimie. Ukiona mpendwa kaja na paki gari lake pale, haraka haraka unajifanya kuhudumu, unarudi ndani. Kama hajakuona unarudi ndani. Viti hivi vitoke hapa. Roho inauma ya nini? Msogelee, mkaribishe. Oh mpendwa, karibu sana. Ni baraka za Bwana kukua pamoja na sisi asubuhi ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Huku anaendelea kushuka kwenye mlango, anatoa kiatu chake kinang'aa, kina waka waka. Wewe cha kwako kiangalia kimekwisha, sorry. Unamkaribisha. Unamkaribisha kuanzia mwanzo. Amen. Ile roho, ukiona roho inauma, wewe ni mchawi. Ukiona bado roho inauma, rudi msalabani. Hivi vitu vya dunia vinakuhangaisha na nini? Akifanikiwa mpendwa, ni mafanikio ya kanisa. Akivaa vizuri, tumevaa vizuri wote. Tusije tu wote tunanuka mikojo, huyu viatu vimechanika, huyu makwapa yote yanaonyesha manywele, nguo imechanika, huyu koti huko nyuma limeenda upande. Oh, Bwana asifiwe. Wote tuko na namna hii. Tutafika saa ngapi? Lazima turuhusu watu wapendeze. Mtu akija hapa anang'aa, ananukia safi. Mwenye masikio unaweka, unakisha ukija kanisani unukie watu. Sisi tunakuja kanisani mswaki hujapiga. Mimi nimeokoka, mdomo unanuka. Hata mswaki tu unashindwa. Oh, unajua sisi hali mbaya sana, mdomo unanuka. Mpendwa, kapiga mswaki. Sikutoa meno. Amen. Uje hapa upendeze, unukie. Kuliko kunuka ni bora ukafanya nini? Kuna ka perfume kadogo ambako sio kakali sana, kapige unukie nukie. Ukikaa na mtu anukia nukia, wanasema kaa karibu na nini? Na waridi, na utafanya nini? Utanukia. Unukie nukie kidogo kuliko kutunukia pale unanuka kikwapa. Unanuka mikojo. Bora unukie. Kanisa litakuwa salama kabisa. Mwenye masikio nasikie. Ni vizuri mtu akiokoka onyesha unadhifu. Sasa huna kitu, na viatu havina blashi, viatu ni nywele hujachana, mswaki hujapiga, haleluya. Ukisema haleluya watu wanainama. Piga mswaki. Tuachane nayo. Ukiona mpendwa kafanikiwa, ufurahie. Kanunua gari. Mimi kama baba nikiona amenunua magari na enjoy sana. Na wahimiza nunueni magari. Mwanangu akifanikiwa kawa juu, mimi ndio furaha yangu. Lakini siwezi nikuonea wivu kwa sababu una gari kuliko la mchungaji. Umevaa vizuri kuliko la mchungaji. Vaa tu. Amen. Vaa tu. Piga kiatu ng'are. Mimi furaha yangu ni kuona wewe unatoka kwenye nyumba iliyopinda, upo kwenye gorofa. Mimi kama baba nitasikia furaha sana. Yaani mwanao hawe waziri, wewe uchukie. Uliona wapi?
Haipo hiyo. Akiwa waziri yule ndio furaha yako we baba. Amen. Nikiona mmenunua magari amepaki hapo, oh, gari ungefungua hapa. Nilikuwa nahimiza watu wa Karagwe, nunueni mpaka wakajaza magari uwanja mzima ukajaa magari ya wapendwa, na kuwa naona fahari sana. Amen. Nataka kuona unakuja kanisani umependeza, umeshiba, uko sawa sawa. Na hata ndio maana nakuombea ufikie daraja hilo katika jina la Yesu. Lakini ukiwa mchungaji, mama mchungaji, mama askofu, mtu akivaa unahangaika naye, kwa nini umevaa nguo inafanana na mimi? Nguo zipo tu. Mimi ukija ukapiga nguo inanifanana, safi sana kijana, wonderful. Amen. Sasa nimevaa nguo inafanana mimi. Sasa unataka afanyeje? Aivue? Havae. Hivi ukivaa nguo James yuko wapi? Ukivaa na mimi ninachukia. Eh? Wote ni watoto kama hivyo. Ukija hapa uvae nguo safi. Ukiona kanisa mama askofu, mama mchungaji anasema anavaa nguo anashindana na mimi, huyu mama askofu ana matatizo. Huyu askofu ana nini? Ana matatizo. Mambo ya mwilini haya yanakusumbua nini? Hivi mimi nikiona mtu anahubiri kama ninavyohubiri, ninachukia? Nafurahia sana. Kiona unapiga hapa gospel, umesimama kilindi huko unabomoa unavunja, nikiwa pale nasema haleluya. Kama hivi niko huku watu wanahangaika huko vijijini, mitaani, wanahubiri kila mahali, Kanani ni moto, napata taarifa. Oh, tumefanya mkutano, watu wamepona kwa jina la Yesu. Hapa wamefungua sema, oh, yani hivyo, endelea hivyo hivyo. Piga kwa jina, ita jina la Yesu linaweza. Ukifanya muujiza kuliko mchungaji, inanisaidia nini? Muujiza sio kwangu mimi. Yesu anaamua kutenda hapa, anaweza sitende hapa, lakini akatenda kijijini kule. Kiwete akatembea. Na hapo ukaomba mtu apone makamasi, asipone. Kwa sababu utendaji si wa kwako wewe mchungaji, ni wa Mungu. Yeye ndio anaangalia afanye wapi, kwa kusudi gani. Sasa nini kinakuhangaisha mwingine akiomba akapona? Huu ni upumbavu. Upumbavu kabisa wa kiroho. Ni wengi tunakuwa watoto, watoto miaka mingi, lakini hatukui, hatupevuki kibibilia. Ndio tunabaki tunahangaishana tu na mambo madogo madogo yanaharibu kanisa. Kwa nasikia kanisa moja limeharibika. Maaskofu anasema huwezi kuvaa nguo inafanana na mimi. Ukivaa nguo inafanana na mimi toka nje. Anamfukuza mtu kanisani kwa sababu kavaa nguo inafanana na kondoo. Anakufa kwa sababu hizo tu. Utatoa hesabu wewe. Utatoa hesabu. Anakufa kwa sababu hiyo tu. Kanisa kama mali yako. Kuna watu wanajenga makanisa ni mali yao. Kanisa ni mali ya Bwana. Amen. Kanisa ambalo ni jengo ni mali ya waumini. Kanisa ambalo ni roho ni mali ya nani? Lakini huwezi kuchukua kanisa kama la kwako, kama sakosi. Wewe ndio unaamua huyu ana viwango, huyu hana. Kakwambia nani? Anayetoa viwango ni Mungu peke yake. Wakati mzee babake Yusufu anaitwa nani? Mzee Yese, babake Daudi. Mzee Yese wakati anafikiri wenye viwango na kina Eliabu, wala amhesabu kabisa Daudi ya kwamba anafaa. Mungu anamuita wakati mzee Yese anamuita Daudi mchungaji, na hawa akina Eliabu akina Phineas na wapiganaji, akiwaza ndio watakuwa wafalme. Mungu anasema hapa bado hatujampata mtu mmoja. Mungu anamtazama Daudi kama mfalme. Amen. Daudi, mzee Yese akimwangalia Daudi anamuona mchungaji. Mungu akimwangalia Daudi anamuona mfalme. Allah, mambo ya Mungu ya ajabu sana. Wakati watu wanakuangalia ni mkulima, Mungu anakuona wewe ni mfalme. Wakati watu wanakuona muuza dagaa, Mungu anakutazama wewe ni mfalme. Wakati wewe uko pale unapanga nyanya pale sokoni, unasema sina kitu, Mungu anakuona tajiri. Wakati wewe unapiga kazi unaona huku matatizo mengi sana, naumwa sukari, naumwa mgongo, Mungu anakuona shujaa. Vizuri tukajua Mungu anatuonaje badala ya wanadamu wanatutazama vipi. Tutafute uso wa Mungu kuliko uso wa watu. Amen. Wakati Daudi anajiona hafai, Mungu anamuona ni mfalme. Tell your neighbor you are the king. You are a king, my friend. Wewe ni mfalme. Amen. Hapa tunazungumza adui anatokana na mafanikio yetu.
Labda nimalizie hapa. Adui hutokana na mafanikio yetu. Kabla hujafanikiwa unaweza usiwe na maadui, lakini ukipanda kadri unavyopanda, walikuwa wanakupenda wanakuchukia. Wakiona Kanaani hiyo hiyo, Amerika hiyo, Ujerumani hiyo, Australia hiyo, Japan. Nimepata mialiko hapa mpaka Japan, mpaka Oman, nchi za Kiarabu. Na Baba Askofu, tunakuomba huku Uarabuni, sisi tunakata tiketi kila kitu. Unataka kuja na watu wangapi utuambie? Nikamwambia amuoni corona hii. Corona hii hatusafiri kwenda kokote kule. Tumecancel safari ya German, ilikuwa tu mwezi huu ujao, imekuwa cancelled. Tumecancel ya Amerika, ilikuwa twende mwezi wa 7. Hakuna ndege inayoingia na kutoka. Hakuna visa kwenye embassy, kwenye balozi mbalimbali. Sasa hatuwezi kuja, lakini kila mtu wakiona Kanaani ndio inaenda hiyo, kuna mtu anaumia. Kwenda kwetu nje, kuna mtu hapa anabaki anateseka. Ni kweli sio kweli? Mgeukie jirani yako mwambie hata kama hutaki, mwaka huu utateseka sana. Mafanikio ya kumtukana Robert ni kwa sababu ya mafanikio tu. Ningekuwa kijijini kule sina kitu na nuka shida, hakuna mtu ambaye angekuwa adui. Lakini ona sasa Kanaani hiyo, sema hiyo, inapaa, inaenda, inaenda. Kuna watu wanaumia sana. Kuna watu wanaumia sana. Kwa sababu ya muda, somo langu niliishia hapa, lakini bado nitaka kueleza kwa nini Mungu anazungumza habari ya adui. Nitaka tuzame, tuchimbe ndani ili tuone kwa nini Mungu anazungumza habari za, anamtambua adui kwamba akiwa na njaa mlishe. Adui ni nani katika mambo ya roho? Labda Mungu akitupa neema next week tutaona. Lakini kwa sasa nizungumze jambo moja tu napomalizia kipindi hiki, kwamba mafanikio ndiyo yanayoleta maadui wengi. Na kama unaogopa adui, achana na habari ya mafanikio. Kama unatetemeka kwa ajili ya maneno ya watu, kwa ajili ya kusingiziwa, kunenwa vibaya, unatetemeka, usitafute mafanikio katika maisha yako. Lakini ukiwa tayari unataka mafanikio, kiwango unachopewa mafanikio ndicho kiwango cha mzigo wa kubeba. Amen. Kwa hiyo unatakiwa kujiandaa na uyaone matatizo kama ni fursa. Usihangaishwe na maneno ya watu wanaokusingizia. Usihangaishwe na watu wanasema nini kwenye magazeti. Usihangaishwe na watu wanasema nini kwa Facebook. Achana nao, acha wazungumze. Unakula, unakunywa, uko na Mungu vizuri, acha watu wapige kelele. Uongo unapanda lift, unakimbia. Ukweli unakuja kidogo, unapanda ngazi, lakini utatimia hatimaye. Kweli itakuwa nyeupe na nyeusi itakuwa nyeusi. Ni swala la muda tu. Upe muda nafasi. Badala ya kuhangaika kujitetea, mimi sikufanya hivi, wananisingizia, mimi sikufanya hivi, wananisingizia. Kwa nini ujitetee? Yuko mtetezi wako. Mtetezi wako yuko hai. Waache watu waseme, waache watu wakudhihaki, waache watu wakucheke. Tumia matatizo ya watu kama fursa ya kwenda juu katika jina la Yesu. Yamekuelea haya? Nisikilize. Shetani huumia sana juu ya kanisa kwa sababu anajua Kanaani ndio mpango mzima ujao. Anajua maono tulio nayo sio Tanzania, tuna maono ya dunia sasa. Anajua tunazuia mipango ya adui mingi sana. Unajua ibilisi akimroga mtu kamponya, unajua anaumia kiasi gani? Kama kakaweka mahali amemwekea mtu azai, amemwekea dawa alafu ukaomba na yule mtu akazaa, unafikiri kikao kinachofanyika kikoje? Ikiwa ibilisi ameweka mpango kwamba kijiji hiki hakitahubiriwa, hawatasikia maneno ya Mungu kabisa, watasikia habari ya mchawi huyu, mchawi yule, mchawi yule, kutokuwa na matangazo tu, mchawi fulani ameingia, alafu ukaenda mchungaji ukasema nuru imekuweko hapa, unafikiri anaumia kiasi gani? Sana. Ibilisi anajua kwamba vision iliyoko Kanaani ni kubwa na Mungu anaitimiza, atatupa uhai, hakuna korona ya kutuondoa wala koronyo, tutakwenda mbele mpaka tutimize ule mpango. Hakuna mwanadamu wa kusimama kinyume na sisi.
Tutakwenda slow but sure. Hata kama watu wanaingia na kutoka, usihangaike nao. Kana hapa Dar es Salaam, Mungu ametupa jiji zima la Dar es Salaam. Hakuna atakayesimama. Hakuna atakayesimama. Mungu akisimama kila mtu atakaa chini. Mungu akinyanyuka hata majani yanapepea na kuondoka na kukimbia. Mungu akisimama dunia nzima anaitia mikononi mwetu hapa katika jina la Yesu. Na watu watasikia kutoka Kanaani. Amen. Wangapi wanaamini haya maneno ya Bwana? Sikiliza. Wakati huu, kwa hiyo kama uko tayari kwa mafanikio, uwe tayari kwa matatizo pia. Uwe tayari kwa maneno ya watu kusingizia na kuzungumza. Uwe tayari kutafuta ni watu wa kufanyia wanachotaka kufanya. Nyamaza kimya. Mtetezi wetu yuko hai. Waache waseme, waache wazungumze. Juu ya askofu wako, juu ya mchungaji wako, waache wapige makelele. Lakini sisi tunasonga. Hebu fikiria. Mtu akipona, nimeenda hapa Amerika, watu wagonjwa. Wananiambia, nimekuwa wakati mwingine nilikuwa na ni wengi, nakosa hata muda wa kukutana nao. Wakianza kuzungumza moja moja, muda hautoshi. Nawaambia sasa muda umekimbia, nitaomba kwa jumla. Tunataka kukuona. Yaani ndio umekuja hapa kweli tuondoke bila kukuona hata kushika mkono. Tunataka kuona. Wana shida. Sasa sikiliza. Watu wanaokutana nao, miongoni mwa watu hao wanasema, mchungaji, ukae huku. Neno nalo lihubiri hivi halipo. Miujiza unayofanya hivi kwa kuomba tu pale tunapona hivi. Baba, ukae huku. Hujatafuta jimbo lolote ukatuambia unataka kukaa wapi? Mnataka nini? Neno hili unalofundisha tunalitaka. Nikamwambia hata nikiwa Tanzania nitahubiri kwa neno hilo na mtalisikia vile vile. Amen. Lakini unajua ukikaa Amerika ndio taifa kubwa, ndio kanisa Kanaani itakuwa kubwa. Mungu alianzia porini. Yohana Mbatizaji alianzia porini akaenda mjini. Yesu alipokuja alianzia kwenye hori la ng'ombe akaenda dunia nzima. Na sisi tutaanzia hori ya ng'ombe. Wanatoa hoja, mimi na crash naipinga. Lakini nia yao neno. Sasa nimeomba huko watu wamepona, wamepona, wamepona. Yaani ni kwa sababu hatukuwa na vyombo vya kurekodi zile shuhuda kama ambavyo tunafanya hapa. Lakini mngesikia huko Australia watu wamezaa, wana watoto kabisa wamezaa. Canada, wapi, sijui Uingereza, sijui sehemu gani huko, Japan, Israeli, watu wanasikia kipindi hiki, Colombia, mataifa yote watu wanasikia vipindi hivi. Majimbo ya Amerika ndio usiseme, kote, kila mahali, kila mahali. Na wanasema sasa, mmoja anasema, mchungaji, mbona urushi shuhuda zetu na sisi tukasikika kutoka Amerika, kutoka hapa? Lakini tunaona wenzetu wakipona wanapata nafasi ya kuonekana Robert TV, watu wote tunawaona wanafanya kazi kwa picha zao na wengine wanaokoka kwa shuhuda zao. Na sisi tutamtumikia Mungu lini na sisi watuone, walao watusikie? Nikamwambia mama mmoja, akasema, baba, mimi unayeniona hapa, ulikuja Texas, nilikuwa na mtoto kichaa, nilikuwa na sukari kwa miaka mingi sana. Daktari wa hapa ameniambia usile chochote, mkate, ndizi, takataka zote usile. Lakini niliposikia unatoka Chicago unakuja Amerika, unakuja Texas, mimi nilitoka kule nilipokuwa nikaja bila kujali mchungaji wangu anasema usiende, nilikuja tu nikaachana naye. Nikiwa najua mimi ndio naye umwa, nikatafuta nafasi ya kukupata, sikukupata. Lakini ulituambia tusije, utatuombea jumla. Mimi nilikuwa nina sukari, nikamwambia Mungu mtumishi akiomba ni zamu yangu. Sasa baada ya maombezi, ukuniwekea mikono, ukunimwagia maji, nilipona sukari kabisa. Kabisa. Sasa ananiambia, nawezaje ushuhuda wangu na mimi ukasikika, niwaambie watu Mungu anavyoponya? Nikamwambia rekodi hicho kipande kwa voicemail, alafu unipe.
Nianze kukifanyia kazi. Na kweli amekirekodi, amenipa. Naomba simu yangu hapa. Aha, asante sana Emedus kwa kuwa sharp sharp. Nataka watendakazi kama hivyo. Akarekodi kipande hiki, lakini nitumie fursa hii kwako naye ni tazama kwa YouTube. Wewe nawe umepona ukiwa Australia kwa maombezi, umesikia hapa, umefunguliwa, tafadhali na wewe rekodi hapa kwa voicemail. Nimekuja kivingine, tutaanza kusikiliza shuhuda za watu hawa waliopona kwa njia ya voice. Kanisa sema amen. Na nyinyi tutakuwa tunawachanganya katika hawa ambao watasikika hapa. Na nyinyi moja moja tunaweka, moja moja tunaweka. Nirekodie kwa lugha yako unayojua, iwe ni English ama ni Kirundi ama ni Kikongo, Kifurero, Kibembe. Wewe rekodi alafu nitumie hiyo sauti. Mimi nitaifanyia kazi hapa, nina idara ya kutosha, wako wachambuzi, wako watu wanajua kila kinachotakiwa. Mungu ametupa karama zote kanisani. Sema big amen. Nianze, huyu anazungumza lugha yake alafu tunaitafsiri. Cha msingi wewe tulia hapa, tunazungumza na ulimwengu. Sema amen.
Haleluya, bwoko bw'Imana. Nitwa Vumilia Riziki. Ndashima Imana kuko Imana yankoreye igitangaza gikomeye cyane. Imana yacu yo mu gihugu cyo mu ijuru irumva kandi irishura. Pastor Robert yinjiye mu gihugu cyo muri Amerika, ndamwumvise ko yaje babimbwiye, nca ndaja ku rusengero yari igeze muri Texas, kuko yashikiye numvise bamubwira ngo ari muri Chicago. Hanyuma ngize gutya numva barambwiye ngo ejo ku cyumweru ngo azoba ari ku rusengero kwa Pastor January. Ndavuga nanje njojayo. Hanyuma nanje njayo. Ngiyeyo nari mfite ikibazo, nari ndwaye igisukari kandi nari mfite n'ibindi bintu nshaka gusengera nari nkeneye. Ntabwo namusize ku ruhande ngo ndamubwire ngo nkeneye gusengera ibi, hoya, naragiye gusa ntwaye ibyo bintu, mvuga ko ari byo numva nshaka bimbujije amahoro kuba ntabifite. Kuba ndwaye icyo gisukari nta mahoro nari mfite, kuba ntafite kandi ubwo bwenegihugu nta mahoro kandi nari mfite. Ibyo bintu nibyo byari byanjanye, kandi naragiye majije kugerayo baradusengera koko. Ariko ntibagiwe, reka mvuge amazina yanje. Nitwa Vumilia Riziki, kandi ahantu mba muri Texas, Fort Worth ni ho mba. Ubwo rero nari ndwaye igisukari, aransengera, yarasenze nyine ko yasengera abantu mu kivunga, ntabwo yigeze asengera ndi umwe, yasengeye mu kivunga, arasenga, arangije gusenga, numva iwanje numvise umenga hari ikintu kimvuyemwo, kuko numvise aho narahafatiwe, ndarira, ndagira gute, ndarira cane, numva nyene yuko hari ikintu kiri guhinduka muri jewe. Maze umwanya bavuze ngo turahejeje gusenga tugende kurya, twaragiye kurya, tugarutse ndashima Imana kuko narariye. Kuva bantora muri icyo gisukari sinari nzi kurya, ariko uwo munsi narariye ibiryo. Ndabwira abamama turi kumwe nti jewe nuko bavuze ngo nidusubireyo kwinjira, Jewe wamenga nakwigumira nirira, nari numva ntarahaga. Rero naravuze ati ndashima Imana kuko ndiye ibiryo, nongeye kurya ibiryo. Narashimye ndavuga ati Imana irankijije, mbashije kurya, Imana ishimwe kuko inkijije. Ndataha muhira. Rero Imana yo mu ijuru ihabwa icyubahiro, ishimwe, ishimwe, ishyirwe hejuru. Icyubahiro n'inganji n'ibibi byayo mu ijuru. Yankoreye ikintu gikomeye cyane, yankijije igisukari. Igisukari cyari kimbangamiye, abana birirwa bararira, abana bari babuze iyo banyerekeza, bakandeba ikigongo kikabica, bakavuga ngo mawe uzobaho gute, uzotungwa n'iki? Nkababwira ni mundeke nzobaho gutya akubw'Imana. Nkabwira Imana, Mana jewe ko nkunda amasengesho, nkunda nikundira amasengesho, hari igihe mfata y'iminsi 2, hari igihe mfata n'ay'iminsi 3. Ubuse ubu koko ngiye guheba amasengesho nemere ngo igisukari gusa kiba ari cyo mbamwo? Ntihoya Mana, ntabwo nabyemera. Je ndashaka kuko iki gisukari ntasubira kucyumva, ubundi nkakomeza mu murimo wawe, ubundi nkakora ibyo nahora nkora. Sishaka igisukari ngo kibe aricyo kimpagarika, ntibishoboka. Navuze gutyo, ndakomeza niyicariraho, ndakomeza niyicariraho, nkakomeza nyene nja kwa muganga nkurikiza uko muganga yambwiye, ngenda bavoma amaraso, ngenda bavoma amaraso, bapima ibiro, bagira gute, basi bakaguma bambwira ngo igisukari kiri kongerekana, kiri kongerekana. Ariko inyuma y'amezi 2 bampaye, nagiye gusubirayo, bahita bambwira bati wewe nta gisukari ufite. Ndavuga nti jewe nzasubirayo mu kwezi kuza, boba basuzumye nabi, noneho bihenze, ndabe noneho ko nsanga cyara ntacyo ufite koko. Ukwezi kugira kabiri nsubiyeyo, barambwira bati twebwe nta gisukari tubona. Rero Imana yacu ishimwe, yarankijije, nishimwe, nihabwe icyubahiro. Ndabwira abantu bose bari kunyumva, ndabwira abantu bose bazumva ubu bushuda bwanje, abumva uru rurimi mvuga, bumva yuko Imana yacu ikiza, bumva yuko atari ukuvuga ngo nakize ubu burwayi bw'igisukari, kuko Pastor Robert yazanye amavuta, yambaye yazanye amazi, ngo ngaya amazi nunwe, cyangwa ngaya amazi yoge yakandagireho. Oya, jewe yarasenze ubundi ndakira gusa, nta kindi kintu yakoze, nta kindi kintu yampaye, ntacyo. Kandi yasenze ata kintu asabye, kubonana, kuganira nawe. Ndetse hari n'akana kanje nari nabyibagiwe, we nari nabyibagiwe, n'akana kanje nako k'agahererezi gafite imyaka 13, kirirwa kirukanga nyene, ntabwo kari gafite umenga wagira ngo ubwenge ntibwari buri hamwe. Ariko nyuma ya amusengeye, yaramusengeye, umwana ahita arakira, umwana atangira kwicara mu nzu, atangira gutuza, atangira gutekereza. Kuko yarambajije ngo ushaka umwana wawe abe gute, ntabe nk'umwana wa kawaida nyene nk'uwo nari mfite atirirwa arayerera. Ariko yahise aba umwana wa kawaida nyene, yicara mu nzu agatekereza, agatuza, ntabwo yirirwa arirukanka nka kwa kundi. Rero umukozi w'Imana, Imana imuhe umugisha, yarasengeye ibintu byose bimeze neza. Ndashima Imana, kandi Imana imumpera umugisha, kandi ashishikare gusengera n'abandi bose. Imana ishishikare kumukoresha ibitangaza bikomeye cyane, ishishikare Kumuteza intambwe ikomeye, kuko abantu bari gukira ni benshi kandi bakira kubwo gusenga kwiwe, atari ukuvuga ngo ni amavuta ni biki. Jewe narapinga nkapinga abantu bajya bakora ku bantu bagatembagara, bakababwira ngo babamije amavuta, babamije amazi, barya abantu narabapinga. Ariko ngiye kubireba nabonye yuko gupinga bajya abantu ari byo, kuko iyo umuntu arinze atembagara kuko bamumije amavuta, kuko bamumije amazi, nawe ntiwaza kubyisukamwo. Ariko narashimye ukuntu pasiteri yasengeye nkahita nkira, nta mavuta nta mazi. Imana ishimwe kandi ihabwe icyubahiro, kandi n'uwo yakoresheje nawe ishishikare imuhezagire. Murakoze abumvise ugushima kwanje, Imana ibampera umugisha, kandi ndabakunda, turabakunda cyane abantu tuba hano muri Amerika, turabakunda cyane, dukomeza tubakurikirana kuri YouTube, dukomeza dukurikirana ibipindi byose kandi tugafashwa. Murakoze cyane, Imana ishishikare kubahezagira. Murakoze, bye bye.
Asante sana mama, huyo ametoa ushuhuda mzito. Wale wanaoelewa lugha hii hawana shida sana. Hapa tupo tunaosikia lugha hii tunaelewa vizuri sana. Sasa wale msioelewa ilibidi umuombe jirani yako akutafsiria hapo. Kwa kuwa umechelewa mpaka tumemaliza unakodoa tu macho, tunakuacha huko kuliko. Komera mashi kumwami. Ukisema komera mashi kumwami, mpigie Yesu makofi. Komera mashi kumwami. Nilikuwa Burundi huko akanifundisha lugha hiyo na kadhalika, lakini kubwa tuko international, tunafanya kimataifa. Wako watu wanaelewa vizuri kuliko nao zungumza na nyinyi hapa. Nyinyi si kitu hata msipoelewa, lakini kuna watu wanafanya nini? Wanaelewa vizuri. Lakini tafsiri yake ipo, ila itachukua dakika kama ambazo tumechukua hapa kuweka. Niiweke? Niiweke tafsiri yake? Haya, ili wengine nao pia waambulie. Aha, si ajabu hata anayetoa shuhuda naye atakuwa online saizi anasikiliza kile ambacho kinaendelea hapa. Nimeona message yake hapa tena imeingia. Maana hapa sasa tunasikilizwa hapo, ukiingia kwa YouTube unaona kuna watu hawabanduki kwenye kwa YouTube zao hapa wanasikiliza vipindi saizi. Kwa hiyo baada ya kuipata nimemtafuta mtu mmoja hapa katikati yetu, kuna vipaji vingi waitafsiri. Kwa hiyo anataka tafsiri kama ilivyosemwa. Sikiliza.
Haleluya, haleluya watu wa Mungu. Mshuhudiaji mwenye ushuhuda huu anaitwa Vumilia Riziki. Ameanza kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo kubwa sana alilomtendea. Na anasema kwamba Mungu wetu wa mbinguni anasikia na tena anajibu. Anasema Pastor Robert alipoingia nchini Amerika, nilisikia taarifa baada ya kuwa nimeambiwa na watu ambao walikuwa wanawasiliana naye. Na wakati huo alikuwa Chicago, na wakasema kwamba kesho yake atakuja Texas. Kwa hiyo kesho yake hiyo niliamua kwenda kule kanisani Texas kwa mchungaji mmoja ambaye anaitwa Januari, mahali ambapo mchungaji Robert alikuwa anafanyia huduma. Na mimi nikaenda. Nilikuwa na matatizo ya kisukari, lakini pia nilikuwa na mahitaji mengine ambayo nilikuwa Ninayahitaji. Nilikuwa na matatizo ya sukari, lakini pia nilikuwa na matatizo mengine ambayo nilikuwa ninayahitaji. Na nilipofika pale kanisani sikupata nafasi ya kuzungumza naye ana kwa ana kwa maana ya binafsi, ili kwamba niweze kumweleza shida zangu ambazo zilikuwa zinanikabili. Nafasi hiyo sikuipata. Ila nilivyokuwa nimeingia kanisani, moyoni mwangu tu nilisema, Mungu, unajua mahitaji yangu ambayo yamenifanya nikose amani katika moyo wangu. Na tulipokuwa kanisani, hatimaye mchungaji alituombea sisi wote kwa pamoja, sio kwa mtu mmoja mmoja, alituombea sisi wote kwa pamoja. Na alipomaliza kuomba, nilisikia kama kuna kitu kimenitoka, na baada ya hapo nililia sana, na nikaona kama kuna kitu ambacho kinaenda kubadilika katika mwili wangu au ndani yangu. Baada ya hayo tulimaliza ibada, wakasema twende tukale, na tukawa tumetoka tukaenda tukala. Wakati tunakula niliweza kula vizuri sana, kitu ambacho kilikuwa sio rahisi. Kwa hiyo anamshukuru Mungu sana sana kwa jinsi ambavyo aliweza kula chakula, kwa sababu tangu alipokuwa amegundulika kwamba ana sukari alikuwa hawezi kula kabisa chakula vizuri. Na hata baada ya kuambiwa kwamba warudi ndani, aliwaambia wanawake waliokuwa naye kwamba alitamani aendelee kula kwa sababu alihisi na kuona kama alikuwa bado hajashiba. Kwa hiyo niliporudi kanisani niliamua kutoa ushuhuda kwa kumshukuru Mungu kwa sababu alipofika kanisani aliamua kutoa ushuhuda kwa sababu alimshukuru Mungu kwa kuweza kula vizuri, jambo ambalo hapo mwanzo lilikuwa sio rahisi. Na akasema Mungu wa mbinguni apewe sifa, Mungu wa mbinguni apewe heshima, jina lake litukuzwe, jina lake lihimidiwe, na sifa zote zimwendee Mungu aliyeko mbinguni, kwa sababu amemfanyia kitu kikubwa sana. Amemponya sukari, sukari ambayo ilikuwa imemsumbua sana kwa muda mrefu. Anasema kwamba watoto wake walikuwa wanashinda wanalia kila siku, na hawakuweza kujua ni mahali gani wampeleke ili apate matibabu aweze kupona. Hawakujua kabisa. Mama anaendelea kusema hivyo, na anasema kwamba walikuwa wanaona huruma mara kwa mara walipomwangalia, wakawa wanasema, mama, utaishije? Lakini mwenyewe anasema kwamba mwenyewe aliendelea kusema tu kwamba Mungu atamlinda. Alikuwa ameomba sana, na ziko nyakati ambazo alikuwa amefunga mara mbili, anafunga mara tatu kwa ajili siku tatu bila kula kwa ajili ya ili apone, lakini hata hivyo hakuweza kupona. Na alipokuwa akienda hospitalini walikuwa wanamwambia kwamba sukari yake inazidi kuongezeka. Na anasema kwamba sukari yake ilikuwa inazidi kuongezeka, ingawa alikuwa anafuatilia masharti yote ambayo alikuwa amepewa na madaktari. Lakini baada tu ya maombi alirudi tena hospitalini. Na alipofika hospitalini walipima wakasema kwamba hawaoni sukari. Baadaye alidhani kwamba yumkini wamekosea, akajipa miezi tena mingine miwili, lakini hata hivyo aliporudi tena hawakuona sukari, na bado akadhani kwamba yumkini vipimo vitakuwa vimekosea. Baadaye tena baada ya mwezi mmoja alienda tena, na alipoenda wakamwambia wao hawaoni sukari yoyote katika mwili wake. Kwa hiyo anarudia tena kusema kwamba Mungu apewe sifa. Kisha anasema nawaambia watu wote mnaonisikia, ambao mtasikia ushuhuda huu, ambao mnaweza kuelewa lugha ambayo naiongea, naizungumza, jamani, Mungu wetu anaponya. Nimepona kwa maombi tu, bila kitu kingine.
Pastor Robert hakuja na maji wala mafuta, na hakuniambia kwamba nikanyage maji wala nioge. Hapana, aliomba tu kisha nikapona. Lakini pia hakuna chochote alichonipa, na pia aliomba bila kuniambia nimpe kitu chochote, yani kwa maana ya fedha au kitu kingine kiwa chochote. Pia anaeleza tena kwamba ana mtoto mwingine, alikuwa na mtoto mwingine ambaye ni wa mwisho kwake kwa kuzaliwa, ambaye alikuwa ana miaka 13. Mtoto huyo alikuwa hatulii nyumbani, wakati wote ilikuwa tu ni kutembea, na ilikuwa ni kama mwenda wazimu, na alikuwa hatulii hata kidogo. Lakini baada ya maombi anasema kwamba mtoto naye alipona. Sasa hivi ametulia, yuko vizuri. Kwa kuwa anasema kwamba Pastor Robert alimuuliza, unataka mwanao aweje? Anasema, nikasema nataka awe kawaida kama watoto wengine. Sasa yupo ametulia kama watoto wengine. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, Mungu ambariki sana. Aliniombea mambo yangu yote yako sawa sawa, kila kitu kiko safi. Mungu ampe baraka, Mungu amuinue zaidi, adumishe kumpa kalama ili aendelee kuombea watu, kwa kuwa ni wengi ambao anaombea wanapona, na ni wengi pia kupitia maombi yake ambao wamepona, na bado wako kuna wagonjwa wengi sana ambao wanahitaji msaada, lakini anaomba bila mafuta wala bila maji. Hapo nyuma mimi nilikuwa ninapinga sana watu wanaotumia mafuta, na nilikuwa sipendi kabisa watu wanaotumia mafuta pamoja na maji. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana sana kwa sababu Pastor Robert aliniombea bila kutumia mafuta wala bila kutumia maji. Mungu asifiwe. Asante wote ambao mmesikia ushuhuda wangu. Mungu awabariki na wapenda sana wote. Sisi wa hapa Amerika tunadumisha kuwafuatilia kwa njia ya YouTube. Vipindi vyote mnavyorusha tunavisikiliza sana na tunabarikiwa sana. Mungu azidi kuwabariki sana. Asanteni sana.
Makofi amashimeshi kumwami. Makofi mengi zaidi kwa Bwana. Haleluya. Asante sana. Huu ni ushuhuda mmoja wapo, lakini ziko nyingi za namna hiyo. Baadaye nimeona kila wiki tutakuwa tunaweka moja moja. Wewe unayenisikia kwa YouTube, umepokea, umepona kwa njia ya maombezi ya Bishop Robert. Rekodi ushuhuda wako kama ulivyosikia. Usikae kimya. Umezaa mtoto, umefanikiwa, umeinuliwa kiuchumi, kiafya. Ukikaa kimya, muujiza wako huenda ukapotea. Mama huyu Paulina nani? Vumilia Riziki, muujiza wake utakaa milele, kwa sababu amekaa amejihimu, akasema kwa nini, na ndio imekuwa chanzo cha mimi kupokea maono mengine tofauti. Ni vizuri na wewe ukipona usikae kimya. Ukikaa kimya ni washuhudie, muujiza wako utatoroka tena. Yaani umepewa kitu umeshindwa kukilinda, kitapotea. Umezaa, hakikisha na wewe unasimama. Unaombea wanawake mwenye shida. Unaombea mtu anamwombea anapata mimba, anazaa. Ukimpa maiki kutoa ushuhuda, namshukuru Mungu, nilikuwa sizai, sasa nimezaa. Toka hapa. Ukisimama unaeleza, jamani mimi nimeteseka, nimesimangwa, nimepigwa. Mwanaume huyu alikuwa anataka kuoa mwanamke mwingine, nimepata shida. Wanawake wenzangu, shida mnazozijua kama mjazaa ni za hatari. Sasa unadadavua zote pale. Unaeleza moja hadi nimeenda hospitali hii, nimeenda hapa. Uzungumze na mimi na watu, kuna zungumza na wengine watakao kusikia baadaye. Wape ujumbe kamili. Lakini waambie sasa, unaona nimekumbatia mtoto, naona maajabu sana. Wewe nawe ambaye una matatizo kama ya kwangu, amini tu Yesu anaweza. Karibu Kanani uombewe. Sasa ukisimama na muujiza wako, kama mtu akikusikia, unaokoa wengi. Lakini ukifika hapa, namshukuru Mungu nimepona.
Namshukuru Mungu, nilikuwa natoka damu, sasa zimekauka. Toka hapa. Eleza moja moja baada ya Allah. Baada ya haya sasa tunazo shuhuda hapo, muda sio rafiki sana, si kama tutaweza kuzitoka. Mrudi kule mlikotoka. Yeye aliyewatuma mrudieni, mwambie tumekutana na moto wa Yesu. Mrudi mlikotoka, kama ni baharini, kama mmetumwa, rudini mlikotoka, mlikotoka. Rudini mlikotoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naamuru majini yatoke ndani ya watu hao. Naamuru mapepo yatoke ndani ya watu hao. Naamuru uzima upenye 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 ndani ya watu hao. Tangu dakika hii naachilia uzima kwenu, naachilia nguvu ya Mungu kwenu. Nyinyi ni tangu sasa ni safi, yameshaondoka majini, mko huru kwa jina la Yesu. Simama, wainue. Makofi na vigelegele.